Assalamu alaikum, karibuni mapishi rahisi. Leo nawaletea jinsi ya kutengeneza chapati laini nyumbani. I hope mutapenda recipe yangu. Kama wewe ni mpya kwa channel yangu, usisahau kusubscribe na kubofya hiyo kengele itakayokuja baada ya kusubscribe. Pia like hii video na share na wenzako ili wao pia waweze kufaidika. Kutengeneza hii recipe tunahitaji vikombe 3 vya unga, na kikombe ninayotumia ni hii. Alafu hapa niko na robo kikombe ya mafuta. So ninatia robo kikombe ya mafuta, chumvi kiasi yako na sukari kijiko kimoja kikubwa. Hapa niko na maji. Maji yangu si ya vuguvugu wala ya moto, ni ya baridi, maji ya kawaida. Ninachanganya kidogo, alafu ninaongeza maji. Alafu ninaanza kukanda unga kama mnavyoona. Ongeza maji mpaka uweze kupata donge laini. Kanda unga wako wa chapati mpaka upate donge laini sana, na inachukua kama dakika 8 ama 10. Sasa nitaendelea kukanda, alafu nitaonyesha itakuwa vipi baada ya kumaliza. Kama mnavyoona, nishamaliza kukanda na unga umekuwa mlaini. Sasa nitatoa madonge mawili kubwa kubwa, alafu nitatengeneza tena madonge madogo madogo kutoka kila donge kubwa. Weka unga, alafu anza kusukuma donge moja. Nimesukuma mpaka nikapata round kubwa kama mnavyoona. Sasa nitapaka siagi, alafu nitakatakata. Baada ya kukatakata, ninatengeneza tena madonge madogo kama mnavyoona.
Nitaendelea hivyo hivyo na nitatengeneza madonge mengine madogo madogo kwenye ile donge ya pili pia. Alafu nitaonyesha jinsi ya kusukuma na kuchoma. So kama mnavyoona sasa nimemaliza na nimepata madonge 8. Nitasukuma chapati zangu kwa round shape, alafu tutazichoma. Sasa nimemaliza kusukuma chapati zangu na ninaanza kuzichoma. Moto wa kuchoma chapati hautakikani uwe mkubwa, kwa sababu ikiwa ukitumia moto kubwa chapati yako haitoiva kwa ndani na zitachomeka. Pika upande moja mpaka ukauke, alafu geuza, paka mafuta, na mafuta usitumie mengi, tumia mafuta kidogo. Geuza tena na upake tena mafuta kwa upande wa pili. Pika upande moja mpaka uwe golden brown, alafu ndio ugeuze na upike upande wa pili. Upande wa kwanza uko tayari, sasa ninageuza, ninapika upande wa pili. So chapati ya kwanza iko tayari kama mnavyoona. Nitaendelea kuchoma chapati zingine na nitawaonyesha zote zikiwa tayari. So chapati zangu ziko tayari kama mnavyoona, na ziko laini sana na pia ni tamu sana. I hope mumependa recipe yangu ya chapati. Kama umependa usisahau kulike video, share na wenzako, pia subscribe kama wewe ni mpya, na ubofye hiyo kengele itakayokuja baada ya kusubscribe. Pia nenda unifollow Instagram na pia like Facebook page yangu. Asante, bye.